Na wallahi ndugu zetu kina JK, katika faida ya leo hiyo ndokeni nayo. Wallahi hiyo ndokeni nayo. Na watu wote waliohudhuria katika busati, ukimshika Mtume Muhammad, wallahi njaa hakuna. Njaa hakuna. Watu walikuwa kweli wakimsifu Mtume Muhammad. Huyo bwana mkubwa aliyokuwa akimsifu Mtume, ambaye Mtume amemueleza, alimsifu mpaka yule mnyama Mtume akarukaruka namna kama mpaka Mtume ambia basi basi basi. Habari kubwa. Kwa hiyo sala ya Mtume haina kukosa, na ni ibada ambayo Allah mwenyewe anaifanya. Tumezoea kuziona hizi story kwa watu waliopita, lakini kwa mimi mwenyewe na hali mnaoniona mpaka sasa ndio hii. Siri yangu kubwa ni salatu ala nabii. Sheikh Shafi, wewe hujui, lakini mimi watu wakinitafsiri, hususan wale madarueshi wenzangu kule ndo nilikokuwa nikikaa kule, kila wakiuliza wanasema hapana, huyu Othman Michael huyu tunayemjua sisi, kilichomfikisha hapa wapi? Wao yakini yao kubwa yule ni Freemason. Mkitaka mjue mtu anayemshirikisha Mungu yule, tena nyumbani kwake kuna chumba akifunguliwi na mtu, anafungua yeye peke yake. Alafu akasema kila wiki nazimia mara 3. Umeona eh? Sasa watu wakija akiuliza shekhe yuko wapi, wake zake sema shekhe kafanya safari, kazima ndani. Sasa akishaamka mafreemason wanamletea mizigo ya pesa. Basi kama Freemason wangu basi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hiyo ndio siri peke yake, hamna siri nyingine yoyote. Salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumshukuru sana Sheikh, nasema amenigusa pale kwenye kipele pale, sala ya Mtume ndo mpango mzima. Takuwa tayari kuendeleza hilo inshallah. La mwisho, kwa sababu nimelibeba haliruhusu wakati, ni ushauri tu, lazima tutoe zawadi kwa jamii. Tupunguzeni mawazo japo hayapunguziki, lakini pia tuepukeni kula ovyo ovyo, kuifelisha kongosho, kupata maradhi ya diabetes, maradhi ya sukari. Kwa kweli sasa hivi napigiwa simu nyingi sana baada ya kuelezea mmea wa karoti poli. Leo niongeze kitu kingine pamoja na mlonge. Kuna dawa hii hapa ni kwa ajili ya sukari, inaitwa Shajaratul Yaqtin, lakini kuna dawa nyingine inaitwa Mradhu Sukar. Hii inamfaa mtu asiokuwa na changamoto yoyote. Hizi dawa nishazieleza na nilishasema nyumbani, nitakuja kukaa hapa nimwambie kila mtu achukue peni na karatasi yaandike, kama alivyosema Sheikh Shafi kule, sadaqati jaria yangu iwe ndio hii, watu kujitibia, na wenyewe ni mashahidi. Kuna baadhi ya misikiti nimeeleza na ninapata simu nyingi na ninaendelea watu kuwaelekeza. Kwa nitaka kusema leo taarifa, dawa ya sukari tunakumbusha pia ipo ambayo inasaidia sana. Lakini pia zawadi ya leo nilowabebea watu, maradhi hatari kidogo, ushauri wangu hasa makameramani, watu wanaofanya editing, jitahidini, mtu itakiwa alale masaa 9 au masaa 7. Haina sababu ya msingi kama huna la kufanya ukapoteza usingizi. Usingizi ni tiba na ni afya. Kukosa usingizi muda mrefu, hasa siku 3, unachungulia kaburi, lakini pia kunaleta ulcers chronic, madonda ya tumbo makali, ikiwemo stress, hasira, mutawasir al-ahzan, lakini pia ikiwemo kukaa na njaa bila sababu za msingi na kula vile vitu vikali vikali, makemiko, malimao na kadhalika. Ukiwa umepatwa na mradhu batnia, Masjidi Haka Ijumaa iliyopita nilisema watu watumie dawa hii inaitwa mradhu batnia. Ni dawa imetamba sana Oman kwa madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo ni kuongezee faida, yakikithiri yanaleta maradhi ya hatari, maradhi ya hemorrhoid, mashakiri, bawasiri. Ukishikwa na bawasiri unaweza ukasema unakufa sasa hivi. Kuna mmea wa halilinji na vitu vingine kwa haraka siwezi kuvitaja, ni vingi. Unapata kuna mafuta kama ya nyonyo Ukipaka tu ile nyama inarudi, na hii inakutibia hemorrhoid, inaitwa mashakir bawasiri powder and oil. Lakini baya zaidi, bawasiri ikizidi inaleta maradhi mabaya.
Maradhi ya saratani, maradhi ya kensa, mpaka utobolewe hapa, make huwezi kujisaidia tena. Kwa hiyo kensa ya titi, kensa ya nini, dawa zake ziko humu, ikiwemo mbegu za maparachichi ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye tunaona lile titi lake lina mabuje, siku nyingine tutakuja kuielezea dawa hii. Kwa sasa hivi iagize tu, uwe Ulaya wapi utatumiwa. Lakini sambamba na hivyo, zawadi nyingine ya mwisho kwa leo, kuna matatizo haya ya kina baba. Matatizo haya ya kina baba nayo yapo kwa wingi. Haya yana tahadhari zake. Tahadhari, jitahidi unywe maji kwa wingi, ufanye mazoezi angalau dakika 5 kwa siku, umche Allah ili uepuke maasi, usiingiwe na jini mahaba. Epuka kula vitu vitamu vitamu, vichokoleti chokoleti, mwanaume haipendezi sana. Kula vyakula fresh, kula parachichi, kula asali, kula komamanga, kula tikiti maji, mbegu za maboga zile, maziwa ya ngamia na kadhalika. Ukiwa umefeli, kuna mmea unaitwa mshushu wa mbuzi. Utanisamehe kwa Kiingereza sijautizama. Huo mshushu wa mbuzi ukichanganywa na pakanga na mvuti unapatikana kitu kama hichi, alqawiyul awwal. Lakini pia kuna dawa nishaieleza kwa vitendo, inachanganywa mimea 13, dhuful jinsia lirijal. Hii inazalisha sperm za account kuanzia 400 mpaka milioni 10 kwa uwezo wa Allah, na vitu vyake nishawahi kuviainisha moja baada ya nyingine. Allah ndo sababu ya mtu kumpa pesa. Salatu ala nabii imenisaidia, lakini miongoni mwa ile gari pia pesa zake nilipata hii dawa iliondoka kwa haraka sana, na mpaka leo ina miaka 10 na inafanya kazi vizuri kweli kweli. Hii dhaifu jinsia, hii ni mimea ambayo Waislamu tuna uwezo wa kufinyanga wenyewe tukatumia vitu kama hivi jamanini. Juzi kuna dawa tumeivumbua nyingine, nimeisema sijaionyesha utengenezaji wake, sijui mtairekodi vipi. Baki kuitengeneza masaa mangapi Sheikh Fadhili? Siku mbili. Siku mbili dawa yenyewe ni mkia wa kondoo na mfupa wake na zile kwato, mpaka umalize shughuli yake siku mbili. Ni hii tumeita hurufu mbaham, ni dawa ya miujiza. Ukipaka inakupa nguvu sana, lakini una fangasi zisizosikia dawa pia unatumia dawa hii. Ukiwa una nguvu hata ukinywa pia inaondosha na madonda ya tumbo. Hii inakusababisha kwenda kwa muda mrefu safari zile na kuwa madhubuti. Lakini dawa za mwisho sasa, dawa za mwisho bwana, si za mwisho, za mwisho kabisa. Kuna dawa za arthritis, mifupa hii sijui pingili imesogea imesagika. Nataja mmea mmoja tukatafute Kariakoo, japo nimechanganya humu mimea 6. Nenda katafute mti wa mtamba unishukuru. We mama unaumwa mgongo kila siku, magoti kila siku, hayasikii dawa. Mtamba unaongeza ute kwa dakika mwilini. Dawa inaitwa idhama hii. Lakini pia idhama imechanganywa na shairi, dawa inaitwa tarakia. Lakini mwisho kabisa kadawa kazuri kanaitwa jawarihia. Aka kadogo lakini kana gharama kutengeneza. Watu walopooza kichwa kikiuma ukipaka hapo hapo kinaacha. Hii hapa nishawahi kuitengeneza. Hii ndio nilitengeneza Ijumaa iliyopita mpaka tukatokwa na machozi hapa Ijumaa iliyopita. Dawa yake yenyewe ndio hii hapa. Kwanza ina mkaratusi, inanukia vizuri, alafu ukipaka tu unasikia raha. Sehemu imevimba hivyo. Sasa vile nilivyoitengeneza Ijumaa, unaweza ukatengeneza ukiweza. Huwezi basi hii hapa. Dawa za mwisho ni hayo mambo ya kisihiri sihiri, ambao ni sihiri ya ashqi, poda, bukhuri na masaji. Kuna dawa 3 na mafuta haya. Allah amejalia kila kitu sababu. Kwa hiyo tengenezeni mnayoyaweza, msoyaweza haya. Jengine, dua zetu zinaendelea. Na la mwisho, zikipita kama wiki 2, ile dua yetu katika zawia yetu ile jengo kubwa na nafasi kule Chanika, ile dua itarudiwa kila mwezi, itarudiwa mara moja ile dua kubwa ya usiku. Kwa hiyo vile vile tujiandae na dua kama ile. Tujiandae na dua kama ile, lakini sisemi kwa ubaya, nasema kwa vizuri tu. Sisemi kwa ubaya, nasema kwa vizuri tu. Wale watu waliokuja kwa dua walikuwa wananyosha nyosha mkono, ambia kameramani wale pale wameswali, wale hawajaswali. Mi simo.
Wale wameswali, wale hawajaswali. Nikamwambia hao waliswali kabla hamjaamka bwana. Wale waliswali kabla hamjaamka na walikuwa na uchungu na kuswali, lakini kamera zitaendaje? Mmoja akasema mbona kwenye Ijumaa wanasikiza hutuba na kamera zinafanya kazi? Nikamwambia sallu ala nabi. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair. Inshallah tusalini alafu tupate kuendelea na mengineyo.